Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii wiki, especially siku ya leo. Tunaamini ni siku special kwa ajili ya mtu special. Amen. Nasema unapoingia nyumbani kwa Bwana lazima utegemee jambo. Yes. Amen. Leo sitafanya maombi ya kichwa kwa kichwa, nitafanya mass prayer. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaomba alafu nitakuombea. Amen. Nisomee kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 34 mstari wa 17.
Zaburi 34:17. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Rudia tena.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi anazungumza, anasema walilia naye Bwana akasikia. Alisikia kilio. Usipokuwa makini sana, unaweza ukafikiri Mungu yuko interested sana na kilio. Ila Mungu huwa anaangalia kile ambacho kimebebwa na kilio. Kwa sababu ukiona mtu analia, nyuma ya hicho kilio kuna kitu, si ndio? Kwa mtu anapolia kwa uchungu, Mungu huwa anaenda kuangalia nyuma ya hicho kilio kuna nini. Ukisoma mstari huo huo, Biblia ya Kiingereza inaleta maana nzuri sana. Amplify inasema, when the righteous cry for help, when the righteous cries for help. Biblia ya Kiswahili inasema walilia naye Bwana akasikia. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema mwenye haki alipolia kwa kuhitaji msaada. Manake nyuma ya kile kilio walikuwa wameweka demand, na kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, kuna msaada walikuwa wanauhitaji kwenye eneo fulani. Lakini Mungu aliposikia na kuona uchungu walioubeba, Mungu alipokuja kujibu hakujibu tu kile kilichoko nyuma ya kilio, ila Biblia inasema akaponya na tabu zao zote. Unaweza ukawa shahidi, kuna wakati umesimama kumwomba Mungu jambo moja, lakini Mungu akajibu matatu, si ndio? Kuna wakati unaomba jambo moja, Mungu anajibu saba. Na pia kuna wakati unaomba na hakijibiwi. Lakini anasema walipolia kwa uchungu. Leo nataka na sisi tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu jambo moja ambalo tunatamani sana alifanye. Hii wiki iliyopita tumekuwa ni wiki ya mapambano mpaka Jumapili. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatamani viachiliwe, tuvione kwenye uhalisia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So leo tutakuwa tuna prayer point moja tu, tunaipeleka mbele za Mungu.
Alafu kwa sababu neno lasema naye akasikia, tunataka na baada ya sisi kuomba asikie alafu atujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatamani Mungu asikie alafu atujibu. Kuna wakati mwingine Mungu huwa anajibu kwa haraka sana. Kuna wakati Mungu huwa anajibu kwa haraka sana. Kuna wakati mwingine upako ufanye kazi kwa haraka sana. Ukiwa umeomba hapo unasubiri, unasema labda ndani ya mwezi huu mpya unaanza lazima Mungu ajibu. Kumbe majibu yako tayari. Unawasha simu unakutana na message ambayo umeisubiri kwa miaka na miaka. Leo tunataka tutingishe hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutingishe hayo maeneo. Na hata kama unatutazama online, nataka tutingishe hayo maeneo. Na ninajua jambo moja ambalo najua, Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu na anasubiri tu nimruhusu aingie afanye analotakiwa kufanya. Amen. Simama hapo ulipo. Ilikuwaga ni hamu yangu kubwa sana. Mara nyingi mimi napendaga kujifunza kwa watumishi ambao wametangulia sana, wanafanya vitu vikubwa. Na most of them wako nje ya nchi. Kwa nilikuwaga na kiu sana ya kukaa na mtumishi mmoja wa Mungu, niongee naye ana kwa ana na niongee naye kwa uhuru mpaka nirizike. Lakini kikawaida kwa nafasi ambao Mungu ameweka hawa watumishi, it is impossible. Lakini ndani yangu nikasema haiwezekani kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Then wakati tunaanza safari, kabla ya kuanza safari, I fast, I cry. Kuna wakati nilikuwa nakuja madhabahuni na Google picha yake, ninaweka mkono. Naambia nikifika kwenye ile madhabahu yako sitaondoka mpaka nimekaa na wewe. Unaomba, unaomba, unalia, unalia, alafu baadaye unasema hivi maombi yanajibiwa. Na ukiangalia the process and everything, it is impossible. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa nalijua, maombi yanaweza akachelewa, ila huwa hayaachi kujibiwa kama ni mpango wa Mungu. So tukasafiri na Pastor John, kaenda, tukaingia kwenye ibada. Tumemaliza ibada, akatumwa kijana, akaambia waambie wale pale waje wanione ofisini. Tumefika pale tukakuta kuna protocol kubwa. Kwa na sisi tukakuta kuna watu wamekaa pale nje, na sisi tukakaa tunasubiri tusikie la kuambiwa, hatusikii lolote linaloendelea. Alafu baadaye yule mtu akaulizwa, kuna watu walitakiwa waingie hapa ili wengine waanze kuingia, mbona hawaingii? Nikawa najiuliza hawa watu ni kina nani ambao wanatakiwa kuwasubiri, tusubiri waingie alafu na sisi tufanyaje? Tuingie. Alafu ghafla kumbe hao watu ni mimi. Nikaja nikashikwa mkono. Mdogo wangu anajua huwaga hakai mbali. Nimeshikwa mkono na ikashika hapa tukaingia.
Tumefika mule ndani, unaingia ukimwangalia mtumishi unaona kabisa atmosphere ni tofauti. Tumekaa ndani 1 hour. We talk. Mpaka baadaye najiuliza ni huyu ama huyu sie. Tuna share story, ananielezea, ana prophesy kwa Pastor John, ana prophesy kwa habari yangu, anaongea kwa habari ya reality. We talk, ana tu advise. Tumetoka Pastor John anasema, I say this is favor. Tumeondoka sisi, tumetoka karibu 1 hour mule ndani, watu wengine ndo wanaanza kuingia. Jamaa mmoja tu kutoka Ukinga huko, Kingani huko. Ila kuna wakati Mungu anasikiaga kilichoko nyuma ya machozi. Na wakati mwingine ukilia unaona kama unapoteza muda. Wakati mwingine ukiomba unaona kama havijafika. Lakini jambo moja nikwambie, maombi ni kama maandishi yasiyofutiwa na kifutio chochote kile. Huwa yanabaki kwenye madhabahu ya Mungu, yanasubiria muda maalum wa hayo maombi kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo kabla tuingie kuomba. Utakapokuwa unapandisha hiyo prayer point yako, pandisha ukimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Pandisha ukimaanisha. Na principle ya Mungu atajibu hiyo, lakini ataangalia na mengine yapi ambayo yamekaa pending. Kuna vitu gani ambavyo bado viko pending vingine, navyo ataenda kuvijibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tutaenda kuomba. Tukishamaliza kuomba, na mimi nitaenda kumsihi Mungu kwa ajili yako. Na hata kama viko vinavyozuia vitakuachia faster, vitaondoka. Alafu kilichozuia kitachipua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwambia usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, niko hapa, ninakuhitaji. Thank you Jesus. Usinipite Mwokozi, unisikie unapo zuru wengine, usinipite, usinipite Bwana, naomba. Paza sauti zaidi mbele za Bwana. Unapo Bwana Yesu, niko hapa Yesu, niko hapa Baba, nakuita Yesu, Yesu, Yesu. Unapo e Bwana Yesu, niko hapa Bwana, usinipite Yesu, usiniache Bwana, unihurumie Bwana mwenye rehema, nihurumie Yesu, niko hapa Bwana. Bwana Yesu, ninakuita niokolewe Bwana, wingi wa rehema ni wewe
Fuatiliza ya maneno. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako. Unasikia kilio na unaponya na unajibu tabu zetu zote. Leo hii Bwana, ninaleta tabu zangu, ninaleta changamoto zangu, ili utakapopita ukaniguse, ukaniponye, ukanifungue, ukanifungue. Leo hii Bwana, ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana kile ambacho unatamani kukifanye, unatamani akifanye, kile ambacho kimekuwa ni shauku yako ya muda mrefu, kile ambacho kimekuwa ni shida ambacho kimekukaba kwa muda mrefu. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Tuna dakika 10 tu. Tuna dakika 10 tu za kukipeleka kwenye madhabahu. Tuna dakika 10 za kupeleka kwenye madhabahu. Tuna dakika 10 za kupeleka kwenye madhabahu. Tuna dakika 10 za kupeleka kwenye madhabahu. Yes, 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 yes. Pray, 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 pray. Paza sauti yako, mpazie sauti yako. Fungua kinywa chako. Hata kama uko online, popote ambapo unatutazama, omba pamoja na sisi. Omba pamoja na sisi. Omba pamoja na sisi. Yes, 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 yes. Omba pamoja, omba pamoja na sisi. Kile ambacho kinakuzuia. Wapi ambapo unajiona? Wapi ambapo unajiona na ufiki? Wapi ambapo unajiona na ufiki? Wapi unapotamani Mungu akuketishe? Wapi unapotamani Mungu akufikishe? Wapi unapotamani Mungu akufikishe? Kuna jambo lako moja tu unalolisubiria kwa hamu. Kuna jambo lako moja tu unalolisubiria kwa hamu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mweleze Mungu akikujibu hilo jambo, namna ambavyo utafanya kwenye ufalme wake, namna ambavyo utatumika kwenye ufalme wake. Yes. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wengine ni viambaza tu vinazuia, lakini majibu yameshaachiliwa. Tutaenda kuviondoa hivyo viambaza muda si mrefu. Ndio maana nataka uombe. Ndio maana nataka uombe. Ndio maana nataka uombe. Ndio maana nataka uombe. Panua kinywa chako. Panua kinywa chako. Yuko anatusikia. Yuko anatusikia. Anasema sikio lake si zito. Sikio lake si zito. Yes. Yes, endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea kumsihi Bwana. Endelea kumsihi Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo prayer point yako moja, endelea kuisukuma. Endelea kuisukuma, endelea kuisukuma. Kwa dakika chache ambazo zimebakia. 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 Je, ni ishu ya kazi? Je, ni ishu ya ndoa? Je, ni ishu ya uzao? Je, ni ishu ya promotion? Je, ni ishu ya uchumi? Je, ni ishu ya huduma na utumishi?
Yes. Yuko anayetusikia. Mbingu zinakusikia. Mbingu zinakusikia. Jeterebo shatakazata kerando soto shotoroba lezoto ya basete kerenosetea jira soto la rosepe lita soto korabayane jetarasa oladoso japraka soto namane jiprakata setegia adozaladea shopranane lekradoso ruzataya baushenea lekrazoto panande lekataya ozapakata varkuya lekarasopo payadea jiparamando kototo ladaya baya dozoto ibarakashotokoramane. Wewe ni Mungu usiye mbali. Jakarasatayabaya zatakasotokoraya. Wewe ni Mungu usiye mbali na sisi. Unatusikia, unatusikia. Karabashatakaya mando soto Gerado zepere boshoto ya mande Kiria kasete kejataba Jomando poshoto koradiska Ramando radio hosha Kerasora Bradozia Prundos kataya Gelata soto korabakasha Wirapo soto korabashe Orakashataka Ribosota Jipo satayamando Jatakalasopia. Viko vingine vinavyotuzinga, viko vingine ambavyo vinatuzinga. Tunajua ilitakiwa tu tunamiliki vya kwetu, lakini wako watuzingao, wako watuzingao. Umetufungulia mlango mkubwa sana, mlango mkubwa kwenye uchumi, lakini tunashindwa kumiliki wa uchumi kwa sababu wako watuzingao. Leo hii Bwana, hiyo prayer point yangu moja tu Bwana, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye uchumi, leo ukashughulike na mimi Bwana, ukashughulike na mimi Bwana, ukashughulike na mimi Bwana. Resoto shatakarabasataya jatakaramandoko sheteke aleto soto shoto horapasheteke horabasataramando koto lekatasataka. Pray, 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 pray. We're almost there. Tumekaribia sana, tumekaribia sana, tumekaribia sana, tumekaribia sana, tumekaribia sana. Pray, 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 pray. Ozataya mandoko toto. Ozataya dosetere bosataya. Reseto ya bakataya baoshite. Jatarabashoto. Japakatakatakata. Jepakatakatakata. Jepakatakatakata. Ozataya manto shotoko. Orasotoko ya basataka. Le ba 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 ba. Jetaya bo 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 bo. Jeta ta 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 ta. Rosatoya. Olate sete onzataya bokoto soto. Lekratosete ya baroskemi. Najua unaniwazia yaliyo mema, na haya ninayopitia sio mema, sio ya kwako. Maana wewe unaniwazia yaliyo mema, unaniwazia yaliyo mema, lakini haya yananipa stress, haya yananipa changamoto, lakini ya kwako yanatakiwa kunipa tumaini, yanatakiwa kunipa tumaini kwenye siku zangu za mwisho. Rakashataka rabasataka rakoshotokorabasete ibasata ya rokolomane ozata ya bashotokorabasata. Yes, Lord. In Jesus' name. Simama hapo ulipo. Kuna wakati wa kuomba, lakini kuna wakati wa kupokea. Nyosha mikono yako juu.
Na kulead kwenye short prayer, then tutakaa kimya na tutamwacha Roho Mtakatifu mwenyewe aweke signature kwenye vitu ambavyo wanataka kufanya kwetu. Sema, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, upo katikati leo, upo kwa ajili yangu. Ninahitaji leo hii ukajibu kwa moto, na kile ulichokijibu, na kile ulichokijibu kikadhihirike mwilini. Lakini nipe saini leo, niguse leo kwa namna ambayo nitajua umefanya. Niguse leo kwa namna ambayo ile doubt niliyokuwa nayo haitakuwepo tena, maana nitajua umeshafanya kwa ukubwa, kwa ukubwa, kwa ukubwa. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu muujiza wangu na majibu yangu yapo mahali hapa, yapo hapa, yapo hapa, na muda si mrefu unaenda kuachia, unaenda kuachia, na ninaenda kupokea kwa namna ambavyo sikutegemea. Hata kama nilikuja na prayer point moja, lakini unaenda kunipa vyote kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu wanaingia kwenye mwezi mwingine, yes, wakiwa tayari wana vitu wanavyovihitaji. Yes. Mungu jibuye maombi. Umesema sikio lako sio zito, ulilolisikia kwa kila aliyeliomba. Mungu likathibitike sasa, likathibitike sasa, likathibitike sasa, likathibitike sasa, likathibitike sasa, likathibitike sasa. Yes. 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 Something is happening to you. Kwa hicho ulichokiomba, ulichokiomba muda mchache uliopita, Mungu anakiachilia sasa. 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 Yes. Anakiachilia sasa. Anakiachilia sasa. Anakiachilia sasa. Pokea hicho kitu. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Yes. Yes. Huu mwezi hauishi. Nasema huu mwezi ulioanza ubadiliki. Kabla vijaanza kudhihirika kwako. Kabla vijaanza kudhihirika kwako. Yes, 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 yes. Yes. Hao ambao ni kwa ajili ya uchumi tu. Whether umeconnect na kazi, lakini Bwana kwa ajili ya uchumi wao, kwa ajili ya unavyofanya, wakapokee sasa, wakapokee sasa, wakapokee sasa, wakapokee sasa. Pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Yes, hiyo ni kwa ajili yako, hiyo ni kwa ajili yako, hiyo ni kwa ajili yako. Receive the anointing in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Rekeshotokorabashataka. Nyosha mkono wako kulia juu. Yes. Nataka wahudumu utumue shapu. Ninaona horn, naona pembe ikiwa imejaa mafuta. Naona pembe ikiwa imejaa mafuta.
Najua Roho Mtakatifu anataka kuyamimina juu ya watu. Yes. Na once haya mafuta yamekaa juu yako, hautaweza kuzuiwa popote. Hautaweza kuzuiwa popote. Hautaweza kuzuiwa popote. Itapita kwa haraka tu mpaka kule nyuma. Yes. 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 Ninaachilia hiyo pembe sasa. Hayo mafuta yaliyokusudiwa kwa kila mmoja aliyekusudiwa, ninayaachia sasa, yakamiminike juu yake, yakamiminike juu yake, yakamiminike juu yake, yakamiminike juu yake, yakamiminike, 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 yakamiminike. Hayo mafuta yakubali cha kutokuzuiwa, cha kutokuzuiwa, cha kutokuzuiwa, ya kutokuzuiwa popote, popote, popote. Hayo malango hayatafungika, hayatafungika haya malango. Yes, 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 yes. Mafuta juu yako, mafuta juu yako, mafuta juu yako, mafuta juu yako. Umeomba mafuta ya kibali, Bwana amejibu sasa, Bwana amejibu sasa. Bwana anayamimina, Bwana anayamimina, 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 anayamimina sasa. Hayo mafuta na hicho kibali, mafuta na hicho kibali, mafuta, mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi yanamiminika, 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 yanamiminika. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Wewe uliyetaka kufanya makubwa, wewe uliyepanga kufanya makubwa, wewe uliyeandaliwa kufanya makubwa, hayo mafuta ya kukusaidia kufanya makubwa, ya kukusaidia kufanya tofauti, kukusaidia kufanya makubwa, hayo mafuta yanakuja juu yako, yanakuja juu yako, yanakuja juu yako. Mafuta mabichi, mafuta mabichi. Amezuiwa kwa muda mrefu, hahitaji connection, anahitaji mafuta, anahitaji mafuta. Ninahitaji mafuta, ninahitaji mafuta. Hayo mafuta yaje juu yako, hayo mafuta yaje juu yako, hayo mafuta yaje juu yako. Kwenye hilo eneo hauvuki, hauvuki bila mafuta. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta yakae juu yako, hayo mafuta yakae juu yako, yakae juu yako, yakae juu yako, yakae juu yako, yakae juu yako. Hayo mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes. Hayo mafuta, yes, yanapita, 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 yanapita. Pokea sasa, pokea sasa. Yes, ndio unaingizwa huko ulikoshindwa mara ya kwanza. Uliposhindwa mara ya kwanza kwa juhudi, yanakuingiza mafuta, unakuingiza wa upako, unakuingiza wa upako, unakuingiza wa upako, unakuingiza wa upako. Ulipokuwa umekata tamaa, ulipokuwa umekata tamaa, ukasema enough is enough, ukasema haviwezekaniki, ukataka kuacha, hayo mafuta, hayo mafuta yanarejesha sasa. Ni mafuta ya restoration na kibali, yanakurejesha sasa, yanakurejesha sasa, yanakurejesha sasa, yanakurejesha sasa, yanakurejesha sasa, yanakurejesha sasa. Yes, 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 yes. Mafuta yakawe juu yako. Yesu, upako kawe juu yako wa kukusogeza. Yes, yes. Kwenye hilo ombi uliloomba, hayo mafuta yakakae direct kwenye hilo ombi, yakakae moja kwa moja kwenye hilo ombi, yakakupitisha kwenye hilo ombi. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta. Yes. Mafuta yakaje juu yako, mafuta yakaje juu yako, mafuta yakaje juu yako. Yes. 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 Ukapokee sasa. Ukapokee sasa. Ukapokee sasa. Hilo jibu la ombi lako ninaliachilia sasa. Ninaliachilia sasa. Ninaliachilia sasa. Ninaliachilia sasa. Ninaliachilia sasa. Malango ya mbinguni yanafunguka.
Malango ya mbingu yafunguke kwa ajili yako. Yanafunguka sasa, yanafunguka sasa. Vitu vinaachiwa rohoni, vitu vinaachiwa rohoni, vitu vinaachiwa rohoni, vitu vinaachiwa rohoni. Ndio hicho unachokitaka, pokea sasa. Ndio hicho kinachokitaka, pokea sasa. Hicho unachokitaka, pokea sasa. Hicho unachokitaka, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ndicho ulichokiomba, ndicho ulichokiomba kinaachiliwa kwanza rohoni, kinaachiliwa kwanza rohoni. Pokea, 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 pokea. Yes, pokea. Pokea huo uwezo. Pokea sasa. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea sasa right now. Pokea sasa right now. Pokea sasa right now. Umeomba na Bwana amesikia. Umeomba na Bwana amesikia na amekujibu sasa hivi. Amekujibu sasa hivi. Pokea huo uwezo. Pokea sasa. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo ndoa. Pokea hiyo afya. Pokea huo uchumi. Pokea sasa. Pokea huko kuomba. Pokea sasa. Pokea huo utumishi. Pokea sasa. Nataka utulie kimya. Kuna kitu kitafanyika alafu nitaenda kumaliza. Alikuwa ni kama ndege aina ya eagle mweupe. Anapita juu ya watu, lakini kuna watu wanatua juu yao, wengine hatui. Wengine anatua juu yao, wengine hatui. Na ninajua hii maana yake ni nini. This is prophetic grace. This is prophetic grace. Kuna watu ni waombaji wa kawaida, lakini baada ya leo wataomba, wataona, watasikia. Wengine ni waimbaji tu wa kawaida, lakini something will happen. Something will happen to them. Something will happen to them. Something will happen to them. Yes. When this eagle, huyu ni Holy Spirit, lakini kwenye prophetic, kwenye specific, kwenye prophetic, hii upako utakuja juu yako. Now let me tell you something. When this anointing comes upon you, huu upako ukija juu yako hautaweza kujizuia. Hautaweza kujizuia. Hautaweza kujizuia. Utahisi kama nyundo imetua juu ya kichwa. Na maisha yako ya kiroho baada ya leo yataenda kubadilika kabisa. Yataenda kubadilika kabisa. Wengine hapa ndo mlikuwa mmekwama kwa sababu prophetic ilikuwa haifanyi kazi. Baba, kazi yangu ni kuona na kusema nilichokiona. Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu, hao mafuta ya kwenye hili ofisi ambayo ni ofisi inayotusaidia katika ulimwengu wa roho, ninakuruhusu uanze kupita kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. I release it now. I release it now. I release it now. I release it now. Wako wapi wanaotakiwa kuomba na kusikia, kuomba na kuona, kuomba na kusikia, kuomba na kuona? Hayo mafuta yawaguse moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Waliokuwa wanaota ndoto zinatokea, alafu ghafla vimekata. Let this anointing fall upon them, fall upon them. Popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Yule dada aliyekuwa anaona future, lakini sasa hivi haoni tena. Yes, restoration inaenda, restoration inafanyika, restoration inafanyika, restoration inafanyika. Huo upako, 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 huo upako. Yes, yes, yes. Wengine utaona macho yanaanza kuwasha, utaona macho yanaanza kuwasha, utaona macho yanaanza kuwasha. Yerebesheteke, rebesheteke. Receive the grace, receive the grace, receive it, receive it, receive it. Popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, ambao upako unahitaji kukaa juu yao, unahitaji kukaa juu yao, hata kama wako online, ninaachilia hii neema, ninaachilia hii neema. Popote waguswe, popote waguswe, Popote waguswe, popote waguswe. Bado kuna watu kama 10. Yes. Bado kuna watu kama 10 wamesimama huko. Huo upako ushuke juu yao. Yes. Yes. Huo upako ushuke juu yao. Upako ushuke juu yao. Wajue unachotaka wafanye kwenye huduma, kwenye maisha yao. Huo upako ushuke juu yao. Huo upako ushuke juu yao. Walipoteza hivyo vitu, lakini sasa vinarudi. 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 Popote walipo, popote walipo, ninaachilia hiyo neema. Upako, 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 upako. Nyosha mkono wako kulia juu. Alafu sema, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, ulioko mahali hapa, ulioko mahali hapa, nimenyosha mkono wangu juu. Paka mafuta mkono wangu, paka mafuta mkono wangu, paka mafuta mkono wangu, maana ndio ninaofanyia kazi, ndio ninaogusia vitu. Paka mafuta mkono wangu, paka mafuta mkono wangu, ndio naombea watu kwao. Paka mafuta mkono wangu, ndio unaoshika hela. Paka mafuta mkono wangu. Leo hii mkono wangu ukamiminike mafuta, ukamiminike mafuta, ukamiminike mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, ili kila ninachogusa, kila nitakachofanya kisiharibike, kisiharibike, kisiharibike. Nyosha mkono wako tu juu, alafu tulia kimya. Wengine utaona mkono kama unawaka moto, wengine utashindwa kuzuia huo mkono. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatashuka kwenye huo mkono, na ni Mungu ana anoint huo mkono wako. Ni Mungu ana anoint huo mkono wako. Ni Mungu ana anoint huo mkono wako. Ni Mungu ana anoint mkono wako. Ni Mungu ana anoint huo mkono wako. Msiwalete mbele, hawatatosha. Mungu ana anoint mkono wako. Ni Mungu ana anoint huo mkono wako. Mafuta kwenye huo mkono wa kulia. Mafuta kwenye huo mkono wa kulia. Mafuta kwenye huo mkono wa kulia. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye huo mkono wa kulia. Kwenye huo mkono wa kulia. Kwenye huo mkono wa kulia. Hayo mafuta, hayo mafuta kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa. Ndo hayo mafuta kwenye huo mkono, kwenye huo mkono. Ulikuwa ushiki hela, sasa ukashike hizo hela. Ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Hayo mafuta kama baraka, hayo mafuta kama baraka, ninaachilia kwenye hiyo mikono, kwenye huo mkono wa kulia, kwenye huo mkono wa kulia, kwenye huo mkono wa kulia, kwenye huo mkono wa kulia. Ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta. Pokea, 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 pokea. Unachokigusa na huo mkono kinaenda kufanikiwa sasa, kinaenda kufanikiwa sasa. Huo sio mkono wa kawaida, huo sio mkono wa kawaida. Umepokea hayo mafuta, umepokea hayo mafuta, huo mafuta, hayo mafuta kwenye huo mkono wa kulia, kwenye huo mkono wa kulia, kwa jina la Yesu. Yes. Kwenye huo mkono wa kulia ni hayo mafuta, kwenye huo mkono wa kulia ni hayo mafuta, ni hayo mafuta. Utakaposaini hizo document, utakapoandika kwenye laptop, utakapofanya andika hizo proposal, huo mkono wa kulia, hayo mafuta yataambatana na hicho unachokifanya. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta yatakuvusha. Hayo mafuta, hayo mafuta kwenye huo mkono. Receive it now, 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 receive it now. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Nyosha mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii, leo hii, leo hii nimepokea uweza wako, nimepokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo hii nimepokea majibu ya maombi yangu, Majibu ya maombi yangu, majibu ya maombi yangu, majibu ya maombi yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakutukuza wewe, maana nimepokea, maana nimepokea, maana nimepokea. Na kuanzia sasa chochote ninachoshika, chochote ninachogusa kinafanikiwa, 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 kinafanikiwa. Hebu endelea kujitamkia maneno, endelea kujitamkia maneno, endelea kujitamkia maneno juu ya ile prayer point uliyoomba. Kama umeomba gari, mwambie Mungu ninakushukuru maana ninaenda kuendesha. Kama ni kwa habari ya ndoa, kama ni kwa habari ya afya, hebu tamka maneno ya kushukuru, tamka maneno ya kushukuru, tamka maneno ya kushukuru, tamka maneno ya kushukuru. Yes, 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 yes. Tamka maneno ya kushukuru, tamka maneno ya kushukuru, tamka maneno ya kushukuru. Yes. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.